Ongezeko la biashara za kuuza na kununua chuma limechangia wizi wa mali ya umma katika eneo la Kajiado, hasa wizi wa vifaa vya reli ya kisasa SGR, pamoja na kutia hasara kubwa kwa reli hii ya mabilioni ya pesa. Mansi Avoga ana maelezo kwa kina.
Genge la wezi wasiojulikana limevamia miundo msingi ya SGR ikiwemo ua na vyuma na kuacha vigingi wazi, huku wakazi wakihofia nyaya hizi zimekuwa zikiuzwa kwa wafanyabiashara wa vyuma chakavu ambao wanasemekana kuongezeka katika eneo la Twala, Kajiado.
Juzi juzi tuliamuka kama wiki moja iliyopita, tumeona kama kuna vandalism ama kutoa hiyo waya kwa kikingi. Hiyo waya wametoa kama 200 meters, wanafuruta wanafuruta, na tumejaribu kufuatilia kwa maana haijafanyika mbeleni. Tumejaribu kufuatilia na kulingana na uchunguzi yangu mimi naona ni mambo ya hii metals, scrap metal.
Operesheni ya maafisa wa polisi wa reli kutafuta nyaya hizi inasemekana kukosa kufua dafu. Hii ni baada ya washukiwa hao kufanya wizi wao usiku wakati polisi wa kushika doria hawapo. Wakazi wa eneo hili wamelalamikia kuhangaishwa na genge hili ambalo linavamia maboma yao na kung'oa milango ya chuma, huku wakitia lawama kwa maafisa wa polisi kwa kuzembea na baadhi yao kushirikiana na wahalifu hao.
Haswa wanaiba vitu yote, kitu yote inahusika na chuma, kitu yote kama ni waya nini yote hiyo ndio inaibwa. Alafu kitu kama karai yote hapo yote hiyo naibwa tu hivyo. Vitu yote inahusika na scrap na iwe chuma nini yote hiyo ndio vitu wanataka sana. Ni hatari kubwa hiyo. Sasa wakimaliza hii lazima wataenda kwa hizo. Na hata wakisikia wanaiba hiyo lazima ni hawa tu, ni hiyo group wanafanya hiyo kitu. Na dawa tu hiyo kitu ipigwe marufuku ikiwezekana.
Masi Avoga, NTV.